Mwokozi wetu Kristo alikesha kucha katika kuomba kabla ya kuwachagua na kuwatuma mitume wake 12. Tena imeandikwa katika Matendo ya Mitume ya kwamba wanafunzi waliokuwako Antiokia walifunga na kuomba kabla ya kuwawekea mikono yao Paulo na Barnaba na kuwatuma. Kwa hivyo sisi na tufuate kielelezo cha Mwokozi wetu Kristo na mitume wake, tuanze kuomba kabla hatujawakubali watu hawa walioletwa mbele yetu na kuwatuma katika kazi hiyo ambayo twaamini wameitiwa na Roho Mtakatifu. Ningependa sote tuchukue muda tuwe kimya na tukiwaombea. Mtakatifu Mwenyezi Mungu wa milele, kwa mapenzi yako yasiyo na mwisho, kwa pekee upendaye Yesu Kristo awe Mwokozi wetu na mwanzilishi wa uzima wa milele, naye alipokwisha wa wanadamu, twakushukuru sana, twakusifu na kukuabudu, nasi twakusihi kwa unyenyekevu kwa huyo mwanao mbarikiwa, uwatolee neema yako, neema yote wanaohitaji kwa kazi zao. Nasi sote tunaolilingana na jina lako takatifu hapa au mahali pengine, utujalie tuendelee katika kukushukuru wewe kwa maombi, kwa mambo hayo na fadhili zako nyingi nyingine zote, tuzidi kila siku kukujua na kukuamini wewe na mwanao kwa Roho Mtakatifu, hata jina lako takatifu litukuzwe milele, na hao watumishi wako na wale watakaowekewa kuwatumikia tena ufalme wako na baraka uongezeke kwa huyo mwanao Yesu Kristo Bwana wetu, aishie na kutawala pamoja nawe katika umoja wa Roho Mtakatifu hata milele. Amen. Mlioitiwa, mmechaguliwa kuwa wajumbe wa Injili ya neema ya Mungu katika Kristo Yesu. Mmetumwa kuwafanya wanafunzi mataifa yote, kuwafunza, kuwaonya, kuwalisha na kuwahifadhi watu wa Mungu, kuwatafuta kondoo wa Kristo waliotawanyika, aliyowatolea maisha yake, na kwa watoto wa Mungu walio katika dunia hii, ili waokoke kwake Kristo milele. Kwa ajili hiyo, fikirini nafsini mwenu maana ya wa maisha, kwa moyo na maisha, kwa kumtegemea Kristo pekee. Unaoshuhudiwa na Roho Mtakatifu na ujuzi ule wa Mungu na ukamilifu wa mapenzi katika Kristo, ili mpate kumletea mtu kamili katika Kristo, kuyafanya hivyo peke yenu.
Kwa kuwa nia hiyo na uwezo huo hupewa na Mungu tu. Basi yawapasa tena mwahitaji kuomba sana mpewe Roho wake Mtakatifu. Natumaini sana ya kwamba mmeyapima fahamu nia zenu na mapenzi yenu katika mambo hayo, tena mpate kuthibitisha kubidishwa zaidi katika kazi zenu kwa ahadi yenu hii. Mtajibu waziwazi mambo haya mtakayoulizwa katika jina la Mungu na la kanisa lake juu ya hayo. Sasa nataka niwaulize na mtajibu nyote pamoja, na vile hamna mic, lakini tungeomba majibu yao yasikiwe pande zote. Kama kuna mic, kama hakuna nitawazungushia yangu hapa ili mjibu. Okay, mmoja wenu atashika, mmoja atashika huko na mtashirikiana hapo na mimi nitawapa hii moja. Sawa? Haya. Je, mwaona kwamba mmeongozwa ndani na Roho Mtakatifu kujitia katika kazi hiyo na utumishi huo, kumtumikia Mungu kwa utukufu wake, kwa kuhubiri injili yake na kuthibitisha wema wake kwa watu wake? Jawabu:
Ndiyo nionavyo.
Mwaona hakika ya kuwa maandiko matakatifu yanayo mafundisho yote yatoshayo kuhitajiwa kwa wokovu wa milele kwa imani katika Kristo Yesu, katika Yesu Kristo. Tena mmekusudia katika maandiko hayo kuwafundisha watu mtakaopewa, kuwatunza na kutofunza neno lolote lisipo watu kwa wokovu wa milele, isipokuwa laweza kuthibitishwa na kuhakikishwa katika maandiko matakatifu.
Ndiyo nionayo, nami nimekusudia kufanya hivyo kwa neema ya Mungu.
Mtakuwa tayari kwa bidii na uaminifu kuyafunza mafundisho yote ya uongo na uzushi yasiyopatana na neno la Mungu. Tena mtawaonya na kuwaongoza wagonjwa na wazima kwa siri na kwa wazi kama walivyo na Naam, atukuzwe katika kanisa na katika Yesu hata vizazi vyote vya milele na milele.
Amen.
Na amani ya Mungu ipitayo akili zote ituhifadhi mioyo yetu na nia zetu katika ujuzi na upendo wa Mungu na wa mwana wake Yesu Kristo Bwana wetu. Baraka ya Mwenyezi Mungu Baba, Mwana na Roho Mtakatifu iwe pamoja nanyi na ikae nasi daima milele na milele. Amen. Amen.